Tuzo za wanamichezo ulimwenguni kote hutokana na takwimu, statistics na haiba au wajihi, yani personality. Washindi wa tuzo wanapaswa kuimbwa kama mashujaa ili wawe mfano kwa kizazi kijacho, si ndio? Washindi wa tuzo wanatakiwa kuwa poster boys ili kuvutia biashara ya mpira. Lakini Henock Inonga Baka ni beki mzuri sana, lakini hakustahili tuzo. Takwimu zinaweza kumbeba, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alimpiga kichwa winga wa Coastal Union akapata kadi nyekundu. Hiyo ilipaswa kuwa kigezo cha kumtoa kwenye kinyang'anyiro. Shaban Juma naye ni bonge la beki, lakini hata hivyo hakustahili. Takwimu zake ni bora sana, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alimkanyaga kwa maksudi Yahya Mbegu wa Polisi Tanzania na akafungiwa mechi 3. Hiyo ilitosha kumtoa kwenye mchakato. Yannick Bangala ni mchezaji aliyekamilika, haina shaka. Takwimu za kuandika na kuona zote ziko upande wake, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alionyesha ishara ya matusi ambayo haifai kwenye jamii. Nasruddin Nabi, bonge moja la kocha na timu yake imefanya vizuri sana kimbinu msimu huu ambao ni kazi yake. Takwimu zote zinaweza kuwa upande wake, lakini haiba na wajihi vinamkataa. Alifungiwa mechi 3 kwa mambo yasiyofaa. Ahmed Arajiga ameshinda tuzo ya mwamuzi bora. Msimu huu mwamuzi huyu alifungiwa kwa kushindwa kumudu mchezo. Kwa matendo hayo yao ambayo yameonekana, tunataka kizazi kijacho kiwaone hao ni mashujaa. Tunataka hawa ndio wavutie biashara ya mpira. Tusije upande wa takwimu pekee na kupuuza upande wa personality ama wajihi kwenye branding. Turekebishe hilo ili kuzifanya tuzo hizi ziwe bora. Pasi na shaka, mshindi wa tuzo awe kioo cha jamii kweli kweli na sio namna ambavyo inaongezeka. Hongereni washindi wa tuzo, hongereni kamati. Tunaendelea kujifunza katika sehemu ya hiki ambacho kinaonekana. Ameandika Thabit Zakaria almaarufu kama Zaka za Kazi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kama sehemu ya taarifa ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. In fact, ukija kwenye namba, mtu kama Yannick Bangala of course amefanikiwa sana. Technical game reading yake, confidence yake, mali ikiwa mguuni, kucheza maeneo mawili kwa uwezo ule ule, utulivu wake kichwani kabla ya mpira kufika na kuondoka, na tulimzoea mpaka tukaacha kumuongelea, na amestahili kwa kiwango kikubwa sana kushinda tuzo ya MVP wa ligi ya NBC. Lakini kwa Henock Inonga pia, Moses ananiambia tuzo hii aliyoipata Inonga kwake hajashangaa kwa sababu hizo ni tuzo binafsi. Anarudia kusema binafsi, hizo sio clean sheet mnazosemaga za Yanga, sio zimechanganyikana na mambo mengi sana. Kwa mfano, ili clean sheet ipatikane inahitaji ubora wa kocha, teammates, patterns, system ya uchezaji na kadhalika. Ila hii tuzo ya Inonga vinaangaliwa vigezo binafsi vya mlinzi kama kukaba, kusoma mchezo, kuiba mipira, tackling, one against one. So binafsi, kwa kuwa ni tuzo binafsi tena ya mlinzi ambayo hizo key passes, assist ni vitu vya pili baada ya kuhakikisha unalinda kwanza. So kwangu Inonga kastahili. Simba haikuwa na msimu mzuri zaidi ya NBC, ila Inonga individual alikuwa na msimu mzuri zaidi. Inonga akafanya vizuri binafsi kwenye maeneo yote kiulinzi na kiushambuliaji. Haya ni maoni ya mwandishi na mchambuzi wa Kabumbu Sports Master Moses William katika sehemu ya kile ambacho amekichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare na kunifollow kwenye Instagram account yangu. Kote huko napatikana kwa jina la Musa Nkoningo.